Na mtazamaji, tuko na Duncan Okindo katika shajara yetu ya pili, na tuko na funzo kwamba ukipata wakala yoyote ambaye anataka kusafirisha nchi fulani, pata uhakika kwanza unaenda wapi, unaenda kufanya kampuni gani, upate mawasiliano na hiyo kampuni kabla uweze kuabiri na ndege kuweza kuondoka ama kupanda ndege ili kuweza kuelekea nchi ambayo unaenda. Lazima upate uhakika, manake imani tu ulionayo kwa sababu umepata fursa, baadaye matokeo yake magumu sana. Ndio kama alivyopitia Duncan Okindo, alimwamini wakala yule na alijua anakwenda kutengeza maisha, lakini alichokipitia ni kigumu zaidi. Najua muda unasonga, lakini tueleze uliondokaje sasa pale pa kujikuta umefika nyumbani?
Kulikuwa na certain Chinese guy mwenye alikuwa ameabductiwa, amekuja pia kusuffer pale hivyo Myanmar, scam center. Alikuwa celeb huko China. So alisuffer for a while until now wakati alipata access ya ku communicate home, akaokolewa kutoka pale. So ikakuwa ni news ambayo inasambaa. So pale hivyo pia kuna time yenye Trump aliongelea kuhusu hiyo scam city ni nini. So hizo serikali, nchi tofauti zika pressure nini Thailand like kukatia hiyo scam center stima, maji. So wale wa Chinese juu wako pale hivyo hawataki ku lose hiyo labor. Wakapanga nini, wakapanga certain operation kutu brainwash, watu weke places waseme ni rescue centers. Baadaye after hiyo mambo imeisha waturudishe pale kwa zile kampuni bado. So wenye walitupeleka kwa hizo rescue centers, ilikuwa sasa ndio like double punishment, tuteseke huko hivyo ndio tusikubali kuenda place yote, tukubali kurudi kwa zile kazi. Juu pia Thailand ilikuwa imesema itakuja kufanya operation ya kuondoa pale watu. So pia kuna wale pia walikuwa wanafichwa, like for me nilifichwa for a week before nipeleke kwa hiyo scam center. And then kutoka hapo hivyo venye mambo iliendelea kwa ngumu, juu walikuwa wameconfiscate simu zote. Kuna moja tu ambayo ilikuwa imefichwa ambayo sasa nilitumia kucommunicate na wasi wawili watatu huku. Then ikakuwa news, and then pia gava ikajua kuna wasi wanahitaji msaada huko hivyo. Then waka reach out to ambassador, ambassador aka reach out now to us hapo place tulikuwa. Though tulikuwa tunatumia hii simu ikiwa fiche, but tuli manage pia kujaribu kuongea ongea mbili tatu na ambassador akatry kutusaidia. Juu yeye mwenyewe angekuja pale hivyo Myanmar, ilikuwa noma pia yeye kukuja pale hivyo juu those people are hostile. Like ilikuwa tu ngumu, so ilikuwa like mvutano ya karibu mwezi na nusu hivi. Kulikuwa na au maribu sawa kwa nataka kupeana watu wenye wako hizo centers, juu walikuwa wamelipwa tu like hawa si wasuffer then warudi kwa hizo kampuni. So venye kulienda like 1.5 months hivi waliona imekuwa ngumu, itabidi tu tumepeana watu.
Na walihisi vipi baada ya kugundua kwamba kuna watu walio ndani ambao wamezungumza na watu nje? Hawakutaka kujua hizi taarifa zinatoka wapi wakati wamejua wamewapokonya simu zote?
Walijaribu sana, lakini tulikuwa tu tumeshikilia roho, tumeficha ile simu mbaya sana, juu wangejua pale hivyo una disappear, wewe unaenda tu unazikwa tu, yako inaisha, ama unauzwa. Juu pia ukiwa pale hivyo ulikuwa na kwa threatened like utauzwa nini, kidney yako itasonga, unaona. So kulikuwa na lot of, yani walikuwa wanajaribu kila namna wa make sure like hauko convinced kutoka pale hivyo. Unafika tu a point unasema heri tu niendelee tu na ile kazi, yeah, ndio urudi pale hivyo. So kuliendelea hivyo kwa hiyo mwezi moja na nusu, then sasa ndio wakati walikubali tu kupeana wasee. So waka make sure like for the last 2 weeks tulisuffer ile mbaya kabisa, mpaka wakatunyang'anya stuff zetu zote zenye tulikuwa tumekuja nazo kutoka Kenya, nini nini. Yani pale hivyo ulitoka tu venye uko tu,
Na siku ambayo mlitolewa ni serikali ya Thailand ndio ilikuja kuweza kuwachukua huko.
haingeingia Myanmar. Ni wale rebels walikuwa wanaleta wasee kwa boda ndio wanawapeana.
So nyinyi ndio Kwa hiyo mlichukuliwa mkapelekwa kwa boda.
Tulichukuliwa nao marebels tukapelekwa kwa boda, but
Lakini hawakuwa kupeleka kwa kuwanyanyasa wakati wanawapeleka.
walitunyanyasa kabisa juu ndio tutoke kwa mikono yao. Ilikuwa like personally nilikuwa nisha give up kabisa. Ile like sasa sioni kama nitatoka huku. Unaona, na hiyo ndio kitu walikuwa wanataka, like wewe give up useme mimi nirudisheni kwa ile kazi, niendelee tu na kazi badala ya kuniweka hapa kusuffer. Juu hata ukiangalia mazingira ile ya hiyo rescue center walikuwa wanasema Ukiangalia choo ilikuwa kimoja, like hata ukienda kujisaidia like ilikuwa tu mbaya. Hadi kuna muda mwenye miguu ilikataa kufanya kazi juu ile kupigwa, yani miguu ilikataa kufanya kazi for one week hivi, unaona. So ilikuwa yani imefika tu mwisho tu ndio watu peane.
Waweza kupenda, lakini ukashukuru kwamba ulifikishwa mpakani ukachukuliwa na ukawa uko salama salmin.
Yeah.
Umejifunza nini? Umejifunza nini wewe mwenyewe kama Duncan? Kwa sababu sio watu wote wanakwenda wakataabika. Kuna wengine wanakwenda nje na wakirudi wanatengeneza maisha yao, na kuna wengine wanakwenda nje wanapata wakati mgumu. Wewe umejifunza nini katika masuala ya ajira hapa nchini na kusaka ajira nje ya nchi?
You cannot, you like, I can't trust in everyone. Not just everyone, anyone. And when the deal is too good, I have to think twice, because if nilikuwa nimeamini huyu msee juu nimemjua, kumbe ndiye aliend up kuni betray.
Kuset.
Yeah, so ni ngumu sana kutrust msee sahi.
Na serikali inaambiaje kuhusiana na kutengeneza nafasi za ajira?
Serikali manze, if kama gava inaweza kuwa tu genuine, i support vijana hapa hivi Kenya, like hata vijana hawezi fikiria kutoka nje, unaona. Juu venye nilirudi kulikuwa na tulijaribu jaribu kufuatilia fuatilia hii mambo yangu kidogo na nilikuja gundua pia like hata pia wale wenye walikuwa wameprocessiwa na gava wenyewe walikuwa wametapeliwa, unaona. So like if kama gava tu inaweza kuwa tu genuine tu iserve tu mayouths wake like genuinely, mayouth wanaweza kuwa satisfied kuwork in Kenya rather than kutoka nje. Sahii mayouth wanatoka nje juu wanaona like hakuna options hapa hivi Kenya, juu ni wase wengi sana wako unemployed. Yeah, wengi sana.
Unataka Kenya wakufanyie nini?
Mi naweza kama kuna job ambayo inanifaa yenye inaweza niwezesha ku solve some of my problems ambazo niko nazo kimaisha, naweza appreciate sana. Pia uwezo wa kifedha pia nijiinue place nilikuwa venye nimerudi, afya yangu haijakuwa fiti, nimekuwa nikijaribu kujitibu hapa na pale, but pia unajua nafaa kuingia kwa certain checkups ni nini, so imekuwa challenge kiasi sana. So ile usaidizi tu like Mkenya anaweza kuwa nayo yenye inanifaa kwa sahii, naweza shukuru sana.
Na una miaka mingapi Duncan?
Sahii niko na 26.
Naam, Duncan miaka 26, anataka kusukuma gurudumu la maisha, lakini kumbuka anahitaji matibabu, anahitaji ukaguzi wa kiafya kwa sababu alichopitia si rahisi huko Myanmar, na anasema kwamba kazi anahitaji, matibabu anahitaji, kujipanga kimaisha anahitaji. Kwa hiyo tafadhali mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia Duncan Okindo itakuwa vizuri zaidi. Nambari yake ya simu 0710 864412 ndio nambari, na italeta jina la Beatrice Kerubo, jina la mama yake mzazi, na utakachokutuma kitamfikia. Kama ni kazi pia piga hiyo nambari, utamueleza na atapata kazi. Lakini ametuambia kweli Kenya serikali ni wakati waangalia masuala ya kuweza kufufua viwanda vingi, kuangalia nafasi ya kubuni nafasi za ajira nyingi, manake sio wote wanaokwenda nje wanafaidika. Wapo wengi wanafaidika, lakini baadhi wanadaiwa. Anasema kwa hiyo ni fursa kwa Wakenya, tutafuteni kazi, lakini tuwe waangalifu, huenda ukajipata mahali pabaya. Duncan, kila laheri, mimi naamini utakuja isimulie story kama funzo tu, lakini utakuwa uko mahali pazuri maishani. Kwa hiyo counseling muhimu, mimi narudia, counseling ufanyiwe, matibabu upate, alafu upambane katika maisha.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, nikitoka hapa tunakamilisha Shajara katika siku ya leo. Swaleh Mdoe uko tayari na taarifa kuu.